Iko ndani ya kifua pale katikati.
This week on Wakenya Mashinani we visit Matuu Town. Wakati mbana tanenda abi ambaye asi.
Kazi yangu tu hivi pole pole. Pole pole hivi.
Anyway, we're gonna know kazi ya makucha ni nini.
Kugwara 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 vitu.
Kujikuna.
Pia tutajua kazi ya liver ni nini.
Liver kazi yake ni kupump.
Kupump ni
Pump blood.
Na pia is education helping people? Inasaidia watu kweli?
Hey, imenisaidia.
Hizi mizi haisaidii.
Tumewakaribisha Matuu muone Wakenya Mashinani kabisa.
Welcome to another great episode of Wakenya Mashinani. This is Matuu edition. Kabla show ianze, nipeka subscription hapo tafadhali hapo. Twende kazi.
Kakamega, Nakuru, Murang'a, Nyahururu, Busia, Taita, Kajiado, Mombasa, Nyeri, Bungoma, Nandi, Samburu, Migori, Kisumu, Kitui, Garissa, Machakos. Wakenya, Wakenya, Mashinani. Wakenya, Wakenya, Mashinani. Wakenya Mashinani.
Welcome to another great episode of Wakenya Mashinani. Guy, punda ziko huko kwa barabara. Sijui kama cameraman wangu anaziona. Anyway, welcome to another great show of Wakenya Mashinani. This is the #1 digital show where Kenyan stories, culture and talents come live. I'm your great host, Jerry Mokua Sakwa. Hizo jina zinanifurahishaga. So you can follow me on all my social media handles, ziko hapo chini @JerryMokuaSakwa. Tupatane pale TikTok. Na huko ndio najua mnanipendea, tupatane huko. For this episode we have visited Matuu. Matuu is located in Machakos County, ama niite kama Mkamba, Mayagos. Mayagos County. So it's located along the Thika Garissa Highway, as unaiona ndio hii hapa. Hii ni barabara ya kuenda Garissa. So Garissa ni huku, Thika Nairobi ni ile side. Matuu is known for business, watu wa biashara, na pia most important of all, it's known for maembe. Watu wa Machakos wanapenda maembe sana. So it is known for maembe. Anyway, we're gonna have some good fun here in Matuu. Today's challenge is amazing na topic hata sijakuambia bado. So stick with me and don't change that dial. Twende kazi.
Wakenya Mashinani.
Welcome to the first segment of the show. Venye unaona navuka hapa kabarabara kama Matuu. So leo tunataka kujua kama watu wa Matuu wanajua body parts na wanajua maana ya body parts. For example, nails. Nails iko wapi? Alafu kazi ya nails ni nini? Ama roho. Roho iko wapi na kazi yake ni nini? Wacha tuone kama watu wa Matuu wanajua ama wanajua maembe tu. Anyway, wacha tuone. Unajua chemsha bongo? Nakuuliza kaswali kidogo ya body parts za mwili. Unaniambia iko wapi na kazi yake ni gani? Ni rahisi. Uko tayari?
Niko tayari.
Fanya hivi kichwa ndio ni.
Niko tayari.
Sawa, haya tunaanza. Makucha. Makucha iko wapi?
Makucha iko kwa mikono.
Kwa fingers.
Sinizi.
Function yake ni?
Kugwara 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 vitu.
Kugwara, kujigwara, kujikuna. Kujikuna.
Oh, wewe kazi ya nails ni?
Naweza sema tu kugwara. Kuna kitu kingine kweli?
Na urembo kwa wanawake.
Hiyo tu.
Mimi najua hiyo tu.
Si ni protective? Sasa unajua nitaanza kukuambia kama daktari.
Niambie tu by the juu mwenye ana watch anahitaji. Kuna mwingine ametuambia nails ni ya kujikuna.
Of course yes. Itakusaidia kujikuna. It is protective. Ina protect our nerves hapa hivi. They also have an anesthetic purpose. Inakurebesha, unakaa vizuri.
Haya, na brain iko wapi?
Brain si ni iko hapa.
Wapi? Hapo ni wapi?
Si ni brain ziko kwa kichwa.
Lakini iko kwa kichwa na iko kwa ubongo, kwa kichwa.
Kwa kichwa na?
Iko kwa kichwa.
Kazi ya brain ni?
Kufikiria.
Hivyo tu.
Inasaidia mostly body parts zingine kufunction. Actually ndio mtu, brain ndio mtu.
Brain ndio mtu.
Yeah, it mostly functions and it helps body parts to function well.
At it mostly?
Inasaidianga body parts kufunction vizuri. Brain ikiwa imekufa ni hivyo, body organs zinaanza kufail mdogo mdogo. So that's why msee huwa anataminika kuwa ako deceased juu already unasaidiwa na machine, maybe kubreathe ndio ina detect machine inaanza kusaidia body organs venye zitafanya kazi. So best option ni huyo msee kwa ameondolewa kwa hizo machines ndio akuwe amekufa.
Na roho?
Roho iko kwa nini? Kwa kifua.
Roho iko kwa kifua. Roho iko kwa kifua.
Iko kwa kifua.
Oh.
Tofauti ya roho na kifua ni?
Tofauti ya roho na kifua, roho iko ndani ya kifua pale katikati. Ni kama ungekuwa unauliza tofauti ya roho na moyo, ingekuwa afadhali.
Tofauti ya roho na moyo.
Zote hiyo ni the same tu.
Kazi ya roho ni nini?
Kazi ya roho ni kupiga damu kwa mwili. Ndio inafanya mtu akue uhai.
Oh, na mapenzi, wakisema mapenzi inatoka kwa roho, wanamaanishanga nini?
Hiyo ni kama tu inategemea na register venye mtu anajielezea. Na mapenzi yanatoka kwa roho ni kama unajua ukisema mapenzi yanatoka kwa roho, inamaanisha huyo mtu umempenda kama damu inatembea kwa mwili, hata kwake ni kama inatembea.
Kidney iko wapi?
Kidney iko hapa.
Oh, na kazi yake?
Kazi ya hii ni ya inaosha nini, yani inateremsha nini uchafu, inasafisha kabisa.
Na liver?
Na liver kazi yake ni kupump.
Kupump nini?
Pump blood.
Na heart? Heart.
Heart ndio pump blood.
Oh, heart ndio ya?
Ya pumping blood.
Oh, na liver?
Liver ni ya liver ni kama hiyo nasahau.
Oh, liver. Usijali. Hata mimi saa zingine mimi nasahau wingi.
Wakenya Mashinani.
Open the floodgates of heaven. Na feel ni kama nimetoka mbinguni. Anyway, on special edition we have met with a guy mwenye calling yake ilianzia kwa shamba. Ni pastor but alianza kuhubiria mahindi na miti. You can imagine. So hapo ndo alianza, anaambia miti ziseme amen, anaambia mahindi ziseme amen, anaitisha mahindi sadaka. His story is amazing. He's gonna make us laugh and he's also gonna inspire us. Aki Matuu itatuonyesha maneno. Anyway, wacha nitoke. Oh, by the way, gate ni ya kutoka tu. Iko kila mahali.
Oh, mi naitwa Pastor Alexander Mutuku Wambua. Nimekaa Matuu from 2021.
Oh, wewe ni pastor?
Yeah.
Oh, which church?
Na kuwa na kanisa ya New Life Resolution Ministry hapa Matuu.
Oh, nini ilifanya ukuwe pastor?
Kwa sababu nilianza kuwa na hiyo wito tangu nikiwa mdogo, na nilipokuwa shule ya msingi nikiwa darasa la 3 ndio nilianza kusikia nikiwa na wito. Nilikuwa nikitoka shule nakimbia kwa shamba, but wazazi wangu hawakuwa wanajua nini naenda kufanya. Nilikuwa naenda sasa nakuta mahindi huko na miti, naanza kuhubiria miti, alafu naiambia miti semeni haleluya, semeni amen. Sasa wito wangu ukakuwa mahali pale. Alafu sasa wakati nilipomaliza darasa la 8 nikaanza kukua sasa, ule wito imeanza kunivutia sana. Sasa hapo ndipo nilianza kuingia ingia kwa watu na kuanza kuhubiri.
Ukihubiria mahindi na miti, ulikuwa unaitisha sadaka?
Nilikuwa naiambia tu itoe sadaka, but tu nilikuwa najua tu hakuna chochote inaweza toa. But siku moja nilikimbia shambani pale, mamangu alikuwa anashindwa, huyu mtoto akitoka shule huwa anakimbia kwa shamba kufanya nini? Siku moja mamangu akaenda kujificha kwa shamba, akakaa chini ya mwembe na mimi sikuwa namuona. Wakati nilipokuwa nikihubiria nini pale, yeye akaniona. Yeye aliponiona chenye naendanga kufanya kwa shamba, yeye akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, hata niliporejea nyumbani hakuniuliza umetoka wapi. Baadaye ndio aliniuliza kwani umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka kwa shamba. Kufanya nini? Kuangalia tu huko. Akaniambia ni sawa. Kumbe yeye ameona chenye naendanga kufanya. So ikaendelea hivi na hiyo mfuto, kisha Mungu akanijalia.
Ah, amen. Mtu ndio mtu akuwe pastor. Ni what qualifications do you need to be a pastor?
Unapokuwa unahitaji kuwa mchungaji, kitu ya kwanza uwe na wito, ujitolee kufanya kazi ya Mungu, kisha ni lazima uwe umesomea hii. Ya, ni lazima uwe na cheti cha kuonyesha kwamba umesomea.
Yeah.
Wewe umesomea?
Yeah, nimesomea Kiambu Word of Faith.
Ungekuwa wewe ndio pastor kwa kanisa ya president ya Ruto, ungekuwa unahubiri juu ya nini?
Naweza kuwa nikihubiri juu ya amani, alafu watu wajitolee kwa hii safari. Hii ni safari ambao tuko na hii ni gurudumu. Na hii ni gari ambayo tumepanda, tuko kwa stage, na kila mtu atakapofika kwa stage yake anashuka. Hatujui Mungu ametupangia nini. So cha maana ni kujitoa kwa Mungu, kisha tunamuomba atujalie neema.
Amen.
Wakenya Mashinani.
Watu wa Matuu wameamua watanituliza ile fujo yangu ya kuruka juu kufanya nini. Wameniambia hapana, hapa Matuu we are calm, we are collected. Wametulia tu, wanajibu maswali wakiwa wametulia. Anyway, for this segment we want to know, hapa topic ya leo, we want to know hii vitu tunasoma kwa shule, hii masomo tunapewa 844 ama CBC inasaidia watu kwa maisha yao ya kawaida. As in ukishamaliza shule ukuje nje, hiyo masomo itakusaidia. Chemistry inakusaidia, physics inakusaidia, biology ukiambiwa titrate una titrate huku nje, venye ulijifunza moles, matrix, hizo vitu zote. Find x, sasa una find x ama uko na ma x. Anyway, acha tusikie watu wa Matuu watasema aje. Wewe umepitia 844?
Eh.
Oh, so shule imesaidia, imekusaidia vitu ulisoma shule na vitu unafanya saa hii, imekusaidia?
Eh, imenisaidia. Eh,
Kama wapi?
Eh?
Kama wapi imekusaidia wapi?
Sikufikiria.
Ile subject hainisaidii ni science.
Science.
Eh.
Science haikusaidii kabisa.
Hainisaidii. Hainisaidii. Na ndio nilikuwa naipenda.
Subject ile niliona hainisaidii sana kwa maisha ni kama hii agriculture. Agriculture.
Na si umesema wewe ungeuza vitu za ng'ombe?
Hapana, sio agriculture sana. Ile niliona yani ni kama ile kuna hii tulikuwa tunaita ile craft.
Art and craft. Oh, ulifanya art and craft? Wewe ni wa kitambo kweli. So art and craft haikusaidii? Oh, chemistry inakusaidia mahali?
Chemistry. Chemistry inanisaidianga.
Wapi hapo?
Kwa mahesabu. Kwa mahesabu.
Chemistry inakusaidia kwa hesabu. Aje?
Kuna vitu zingine zinatakanga mahesabu na zingine una apply basics.
Oh, so chemistry inakusaidia kwa hesabu, saa zingine una apply physics. Oh, unajua Newton's law?
Newton's law.
Inasema nini?
Newton's law. Newton's law inasema ni kama hii inanisahau hii. Kama nilisahau hiyo.
Oh, ulisahau. Usijali sahau, mtu akisahau ulisahau.
Unajua ni kitambo.
Kweli kweli. Wewe kama ulifanya art and craft ni kitambo.
Unajua sasa kama saa hii unasoma, unasoma alafu bado upati job. Unaona kama hii mimi sio eti mimi nimesomea hii, sijasomea hii.
Kuna mahali watu wanasomea hii?
Ah ah. Na unaona sasa juu bedhi shule imenisaidia juu imenifanya nikuwa na akili. Kama nimesomea course fulani lakini sina job hiyo course, lakini nimepata akili ya kufanya kazi ingine.
Wakenya Mashinani.
We have come to the end of the show. Watu wa Matuu wamekuwa amazing. I think amenifurahisha sana ni huyo mtu mwenye alikuwa kwa tractor, mwenye ali-explain kazi za makucha. Hata mi actually sikuwa najua hiyo. So we have now known finally kazi ya makucha nini, si kujikuna kuna peke yake. Thank you so much for tuning on to Wakenya Mashinani. You've been an amazing audience. Tuachie hapo kwa comment section mtaa yako ni gani ndio tukuje tukutembelee, especially wewe mwenye unaniangalia hadi saa hii. Niandikie hapo mtaa yako ni gani nikuje nikutembelee. Until next week, my name is Jerry Mokua Sakwa and bye bye. Ciao ciao. Lakini juu ni makambani yao yao.
Wakenya Mashinani.